Mtaratibu wa maongezi na mwenye umakinifu wa hali ya juu katika kazi yake, kazi ambayo hakuwaza kwamba angewahi kuimiliki. Namzungumzia Jennifer Gathoni mwenye umri wa miaka 27 na anayefanya kazi kama kinyozi akihudumu katika eneo la Kitengela. Mwenzangu Mwanahamisi Hamadi amejumuika naye kazini kwenye makala ya juma hili la Mwanamke Bomba.
Nilikuwa nimeajiriwa kwa reception ya kinyozi, nikaanza kujifunza polepole na wenye walikuwa wanafanya hapo. After miezi kadhaa nikaanzia kunyoa. Venye nilianzia niliona ni kama ni kazi ngumu kufanya. Then with time nikaanza kuzoea na nikaanza kuifurahia. Nikaona si kazi mbaya, nikaona pia mimi naweza anzia yangu. Hapo nikaanza savings kidogo kidogo, nanunua machine moja moja nikieka, nakusanya nakusanya. Hapo ndio nikaanzia sasa yangu. Sikuwa nimepanga kufanya hii kazi. Nilikuwa nimalize high school, then niende kusomea business management, but karo ikakosekana.
Ulipoanza biashara ulikuwa na wateja wangapi na ilikuchukua muda gani kwa watu kukuzoea mpaka wakaamua kuwa wanakuja kwenye kinyozi chako?
Nikianzia nianzia na wateja kama 10. After hapo nikaanza kuwapatia service tofauti na yenye nilikuwa na offer nikiwa nimeajiriwa. Tulikuwa tu tunanyoa ya kawaida, nanyoa tena naenda nikaongezea zingine kama pedicure na manicure.
Sasa kwa siku unaweza kuhudumia kama wateja wangapi?
Kwa siku naweza hudumia kama wateja 10, siku ikiwa mzuri. Na siku zingine kazi inaweza kuwa chini, unapata kama 4 kwa siku. Kwa siku nzuri naweza funga na kuanzia 4,000 ama 3,500. Mi nilipenda kinyozi kwa sababu one thing, competition ya saa hii mwanamke akinyoa na mwanaume akinyoa, chances zangu mi kupata wateja wengi ziko high kulingana na service yenye unaoffer. La pili ni kinyozi haitake time mingi kama venye watu wanafaa time yenye mtu anachukua kwa salon. Kinyozi ni dakika chache ushamaliza.
Ni siri gani kubwa ambayo unaweza kutufichulia ya mtu kutaka kuimarisha biashara yake ya kinyozi?
Hiyo tu naweza sema ni usafi wa kinyozi, kwa sababu kazi ya kinyozi ni kazi sensitive sana. So lazima machine zako zinakaa zikiwa safi, vitambaa zenye unatumia hizo towels lazima ziwe safi, na pia we mwenyewe jinsi unavyojipresent. Si customer anaingia anapata uko presentable, lazima ukuwe smart throughout.
Na ukiangalia yale maono ambayo ulikuwa nayo na sasa umeingia katika biashara ya kinyozi, una lipi la kusema? Unatafuta kazi nyingine kufanya ama utaendelea na kazi hii hii?
Saa hii sina haja ya kutafuta kazi ingine kwa sababu hii yenye niko nayo inaniridhisha, inalipa bills, niko na wadogo wangu wenye wananitegemea saa hii, naweza waprovidea with this. Na pia niko na project yenye nafanya kwa hii kazi, imeniwezesha kununua shamba hapa Kitengela, na pia nimeajiri wafanyikazi kama wawili. Saa hii siwezi fikiria kufanya kazi ingine tofauti na hii. Nitazidi tu kuwa na hii, maybe naweza fikiria nifanye ni expand, nifungue branch zingine tofauti na niweze kuajiri watu wafanyikazi wengine.